Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo ni Jumatano ya Julai 3 ya mwaka 2019. Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Matukio, tunakuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea Tanzania na nje pia ya Tanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana. Mbunge wa Arusha Mjini Chadema Godbless Lema amesema siku akikutana na Rais wa Tanzania John Magufuli atamueleza jinsi viongozi aliowateua walivyojaa hofu na kushindwa kufanya uamuzi. Lema ambaye amesimamishwa kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kutokana na kuunga mkono kauli ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kuwa bunge la Tanzania ni dhaifu, ametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara. Amesema hofu hiyo imewafanya viongozi kushindwa kufanya uamuzi, kwamba hofu hiyo sasa imewakumba hadi wanasiasa ambao baadhi wanalazimika kuhama vyama vyao.
Acheni Chadema na CCM wapigane kwa sera, wapigane kwa ilani, wapigane kwa kazi. Polisi kaa pembeni, linda usalama, inatosha.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Kapteni Mstaafu George Mkuchika amesema kuwa tatizo la rushwa halipo kwa wananchi bali kwa watendaji wa serikali. Mkuchika ameyasema hayo leo wakati wa maadhimisho ya siku maalum ya kutafakari mapambano dhidi ya rushwa yaliyofanyika kwenye maonyesho ya 43 ya biashara maarufu Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam. Amesema wananchi walipoambiwa na Rais John Magufuli kuwa wanaponunua kitu waombe risiti na wanapouza pia watoe risiti, wamekubaliana na hilo na wanalitekeleza. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya imeandaa mpango wa taifa wa kupambana na mbu wenye lengo la kukabiliana na mazalia ya mbu katika mazingira ya watu. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema hilo litasaidia kukabiliana na malaria na mlipuko wa homa ya dengue. Akizungumza wakati wa upuliziaji wa dawa vya dudu katika kata ya Mchikichini, Ummy amesema dengue inawafanya watendaji wa wizara yake kuwaza upya namna ya kukabiliana na mbu.
Wakati tunaendelea na jitihada za kuua mbu, kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Morogoro, mikoa ambayo imekutwa na hili tatizo la dengue, wao wenyewe katika nafasi yao kama wananchi kujitokeza kushiriki katika kuondoa mazalia ya mbu. Hata matairi yale tumegundua ndiyo sehemu ambapo mbu wengi wanazaliana. Kwa hiyo wananchi wa Mchikichini, mwenyekiti, wewe kama mwenyekiti wa mtaa, ni wajibu wako kuhakikisha kila mtu katika nyumba yake. Na hizi dawa sasa hivi ziko za lita 1, kwa mtu unaweza ukajinunulia nusu lita asubuhi ukapuliza katika eneo lako.
Na katika michezo na burudani, licha ya Taifa Stars kuondolewa mapema kwenye fainali za mataifa ya Afrika AFCON zinazoendelea huko Misri, kipa Aishi Manula ameweka rekodi ya kipekee kwa kushika nafasi ya pili katika makipa waliookoa idadi kubwa ya mashambulizi kwenye hatua ya makundi. Manula ameokoa mashambulizi 14 katika mechi mbili alizocheza dhidi ya Senegal, ambayo Stars ilipoteza kwa kichapo cha mabao 2-0, na mchezo wa pili ambao walipoteza kwa kichapo cha mabao 3-2 kutoka kwa Kenya Harambee Stars. Mlinda mlango wa Namibia Leody Kazapua ameibuka kinara wa makipa waliookoa idadi kubwa ya mashambulizi kwenye hatua hiyo ya makundi, akifanya hivyo mara 15, ambayo ni moja zaidi ya idadi ya michomo ambayo Manula amewanyima wapinzani wake. Na hadi kufikia hapo, taarifa hiyo ya kimichezo inahitimisha MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zitapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.